Hii ni Wasafi Media kutoka mkoa wa Njombe na mimi ni Shukran Kawogo. Kijana mmoja anayefahamika kwa jina la Bernard Mkorwe, mkazi wa kata Madilu, kijiji cha Madilu, kitongoji cha Temeke, wilayani Ludewa, mkoani Njombe, amepigwa na kuvunjwa mikono na miguu baada ya kukutwa na msichana Sara Mgohole anayedaiwa kuwa na mahusiano naye ya kimapenzi. Akizungumza na Wasafi Media, kijana huyo amekiri kuwa na mahusiano na msichana huyo na kudai kuwa mahusiano yao yalikuwa ya kuwasiliana kwa simu pekee na yana muda wa wiki 2 toka wayaanzishe, hivyo siku hiyo ya tukio ilikuwa ni siku yao ya kwanza kukutana kwa lengo la kufanya tendo la ndoa.
Mimi nilikuwa na chati na Sara Mgole ambaye aliniambia subiri wazazi walale afu baadaye uje nyumbani. Lakini nilipofika nyumbani nisimama barabarani, akaniambia baba ameshaenda kulala, ingia ndani jikoni. Niliingia jikoni nikaa kama dakika 10 hivi, nikahisi nje kuna watu. Baadaye nikamwambia wewe, mbona kama nje kuna watu? Akaniambia hamna. Nikamwambia naomba simu yako, akagoma. Sasa baadaye pale machale akanicheza, nikatoka nje. Ile ninapotoka nje nakutana na watu watatu wapo nyuma yangu. Mimi nikawa naenda mbele, nasogea kama hatua 5 hivi, ndio nikashtuka napigwa nondo moja mkono na mgongoni. Nimepiga ile nondo moja nikainama chini. Nilipoinama chini ndio wakaja walivyoanza kunishambulia pale. Walikuwa watatu wa kwanza ambao alikuwa ni Ben Mgole, wa pili alikuwa John, watatu alikuwa Westo Mgole. Baada ya kunishambulia wale wanne ndo akaja Thomas Mgole, mmoja akiwa amebeba rungu na mmoja alibeba mkuki, mmoja alibeba panga na mwingine alibeba nondo. Ndo wakaanza kuniadhibu pale. Baada ya kuniadhibu pale, kuna kaka yao anaitwa Steven Mgole ndo aliyekuja kuniokoa pale, kuwazuia wale wasiendelee kunipiga mimi. Ndo watu kuja pale kwenye tukio na kuendelea kutoa ushauri mwingine pale. Wao wakati wananipiga wakaniambia, kwa nini unatembea na binti yetu? Mimi nikaomba samahani, nikamwambia samahani, nimekosa, lakini hawakutaka kunielewa. Kwa kweli nimeumia sana vya kutosha, na shughuli zangu nahisi zitalala kwa sababu majeraha yako miguuni, miguu yote miwili imevunjika, mikono yote miwili imevunjika. Nahisi nitachukua muda mrefu sitafanya kazi yote ile. Ila nasubiri tu operation kesho na nipigwe POP miguuni na mkono wa kulia. Waliofanya tukio ni baba zake wadogo wa yule binti wa Sara Mgole. Sababu hasa ni kunikuta mimi nimekaa na binti yao. Yule binti nilikuwa nina muda kama wiki 2 tuko kwenye mahusiano, lakini sijawahi fanya kitendo chochote kile, tulikuwa tu marafiki wa kuchati. Na ile siku alivyoniita, nahisi ilikuwa ni siku ya kwenda kuelekea kwenye kitendo, lakini sikufanya kitu chochote kile. Mimi ombi langu tu ni kuomba msaada, kwa sababu hali nilionayo sasa ni ngumu. Ni ngumu kweli, na nimetoka katika matatizo. Mke wangu alikuwa anapewa operation mwezi uliopita huo. Kwa kiuchumi kweli nimekaa vibaya. Yeyote atakayeguswa na mimi basi nitaomba mchango wake.
Kijana huyo anafanyiwa matibabu katika hospitali ya St. John's, na hapa daktari wa zamu wa hospitali hiyo Zainab Said anatueleza kwa jinsi gani kijana huyo ameumizwa na maendeleo yake.
Ni kweli huyu mgonjwa alifika majira ya usiku tarehe 8 mwezi wa 4 mwaka 2022 akiwa na maumivu sehemu mbalimbali za mwili, akiwa na vidonda sehemu mbalimbali za mwili hasa mikononi na miguu yote juu na chini, lakini pia alikuwa hawezi kutembea kwa wakati huo. Kwa hiyo alishonwa baadhi ya vidonda, alifungwa kwa maana kuna sehemu mbalimbali alikuwa anatoka damu hasa za makovu. Alishonwa pale na kufungwa vizuri na kuwekewa sapoti, lakini asubuhi alipigwa x-ray na akakutwa na mivunjiko. Baadhi ya mivunjiko inabidi afanyiwe operation siku ya kesho sasa.
Andrea Sele ni mkuu wa wilaya Ludewa ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya hiyo, amethibitisha kutokea kwa tukio hilo sambamba na kupinga vikali vitendo vya wananchi kujichukulia sheria mkononi.
Unaona sasa mtu mzima aliyekuwa na afya yake saizi amekuwa mlemavu, amepigwa akavunjwa mikono yote miwili na miguu. Sasa kutoka mtu mzima saizi anakuwa mlemavu. Lakini hii imetokana na nini?
Imetokana na mahusiano yetu haya ambayo sio rasmi ya watoto wetu. Huyu mtoto alikuwa anawasiliana na huyu kijana anaitwa Bernard. Huyu binti anaitwa Sara. Alikuwa anawasiliana na huyu kijana anaitwa Bernard. Binti anachati na Bernard, na inawezekana mahusiano yao ni ya muda mrefu. Sasa sijaelewa kumetokea nini. Binti baada ya kukutana na huyu kijana wakajitokeza vijana watatu, ndugu zake na binti, wakawakuta hapo, na baadaye wakaamua kumpiga mpaka na kumfikia na kufikisha kiwango. Inaonekana kuna mawasiliano ya kabla, na inawezekana kuna imesukwa dili. Binti alikuwa anawasiliana na huyu hawa ndugu zake, wakati huo huo alipokuwa anawasiliana na huyu rafiki yake pia alikuwa anawasiliana na ndugu zake. Vijana watatu wakajitokeza hapo. Hawa vijana walitokea accidentally au ni jambo lililosukwa limepangwa? Na kama ni jambo lililo ni accidentally, kwa nini wachukue hatua ya kumpiga kijana mpaka na kumvunja miguu yote? Labda kuna visa vya awali. Kama ni dili ilikuwa imesukwa ya kumtafuta ili apigwe namna hiyo, huo ni ukatili. Na mara pengine tunazungumzia ukatili wa mwanaume kutembea na binti, lakini hata wewe binti kusuka mpango ili huyu mtu akamatwe na kupigwa pia ni ukatili wa kijinsia unaotokana na binti kumuonea huyu kijana, kwa sababu huo ni uonevu wakati mwingine. Yeye anakubali kuchati, wakati wa kuchati wanaelewana, wanaongea. Sasa baadaye anamtafutia vijana, anapigwa. Maanake huo ni ukatili wa namna nyingine. Mimi sikubaliani nao kabisa huo. Sikubaliani naye. Kama alikuwa hana hitaji la kukutana na huyo kijana, si angemkatalia, angemwambia hapana toka mwanzo. Kuna tatizo gani kumwambia unalosema au jambo unaloniambia mimi sitaki, sihusiki na sitamani kufanya hivyo, na wala usije kwangu. Akisema maneno haya kulikuwa na shida gani? Kuliko kumwambia njoo wakati huo umeshaandaa ndugu zako wampige. Huo si ni ukatili tu. Ukatili kama ukatili mwingine. Nadhani pia ni uonevu hali ya juu. Kwa hiyo mimi nadhani vyombo vya sheria, vyombo vya dola vifanye uchunguzi wa kina kuangalia pande zote mbili zimeshirikije kwenye swala hili na kuchukua hatua za kisheria.